La kuhusu serikali za wanafunzi. Nafurahi sana kwamba nimesikia swali hili kutoka kwake, kwa sababu ni kweli kwamba Mheshimiwa Susan Lyimo kwa muda mrefu alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi ya mshauri wa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipindi kile ambayo migomo ilikuwa ni mingi sana. Lakini tunachosema ni kwamba kilichotokea hivi karibuni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni kuturudisha nyuma. Tulishaondoka kule, hatupo tena kwenye enzi ya kuanza kuvurutana na wanafunzi kuhusiana na mikopo. Mikopo siku hizi fedha za mikopo zinatolewa na serikali angalau miezi 2 kabla ya vyuo kufunguliwa. Kinachotokea ili naweza nikahakikishia kwa sababu niko wizarani kwa zaidi ya miaka 2, na tena Mheshimiwa Rais mwenyewe anafuatilia kila tatizo. Sasa hivi sio fedha hazitoki serikalini, inakuwa ni michakato, changamoto ya michakato ya ndani ya vyuo. Na hata kilichotokea kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya wanafunzi ambayo bado taarifa zao zilikuwa hazijakamilika. Hata hivyo hatutakaa tukubali wanafunzi ambao sisi ndio tunawapa mikopo kama serikali kutishia serikali kwamba msipotoa fedha katika siku masaa 72 wataandamana. Sio tu kwamba inapingana na sheria na taratibu za kuendesha vyuo vikuu, lakini hata katika maadili ya kawaida ya Kitanzania, mtoto hawezi kumpa mzazi ultimatum kwamba baba, usipoleta karo nakuja nyumbani na utaniona. Kwa hiyo tutaendelea kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo.